Hamjambo wanangezi wa gredi ya 5, mhali gani? Karibuni darasani na kipindi hiki tutaangazia nomino dhahania. Nomino dhahania. Nomino dhahania hutaja vitu ambavyo haviwezi kushikwa wala kuonekana. Nomino dhahania hutaja vitu ambavyo haviwezi kushikwa wala kuonekana. Kile ambacho huonekana ni matokeo tu. Tupate mifano ya nomino dhahania ya vitu ambavyo havionekani lakini matokeo yake tunaweza yaona. Moja, urembo. Urembo ni mfano wa nomino dhahania ambayo ile tunaithania, hatuwezi ishika, hatuwezi tukaiona, lakini tunaweza ona matokeo yake. Urembo, upendo, furaha, utulivu, ukweli, woga, uhodari, unyamavu. Neno hili ni unyamavu, wema. Maneno haya yanaonyesha mifano tu ya nomino dhahania. Tufanye zoezi tuweze kujua zaidi kuhusu nomino dhahania. Na maagizo yetu ni chagua nomino za dhahania kutoka maneno uliopewa. Chagua nomino za dhahania kutoka maneno uliopewa. Na maneno yetu ni Mombasa, unga, uadilifu, mwananchi, uaminifu, wema, jiko, kusaidia, ushaga, woga, mafuta, uzalendo, uzi, kusoma, usafi, utitiri, uhodari. Haya basi, tutaenda tukichagua nomino za dhahania kutokana na maneno haya. Tuanze Mombasa, la hasha. Unga, hapana. Uadilifu, ndio. Hii ni nomino dhahania. Sawa sawa, kwa hivyo tutaichagua. Tuendelee. Mwananchi, hapana. Uaminifu, ndio. Uaminifu ni nomino dhahania. Tuendelee. Wema, ndio. Wema, hatuwezi shika wema, hatuuoni, lakini tutaona matokeo yake. Jiko, hapana. Kusaidia, hapana. Ushanga, hapana. Woga, ndio. Woga ni nomino ya dhahania. Mafuta, la. Uzalendo, ndio. Uzalendo ni nomino dhahania. Uzi, la hasha. Kusoma, hapana. Usafi, ndio. Usafi ni mojawapo ya mifano ya nomino dhahania ambayo hatuoni, hatuwezi shika, lakini tunaweza ona matokeo yake. Utitiri, hapana. Uhodari, ndio. Kwa hivyo maneno hayo ndiyo nomino za dhahania: uadilifu, uaminifu, wema, woga, uzalendo, usafi, uhodari na mengine mengi ambayo sijayaorodhesha hapa. Haya, tuna zoezi nyingine ambalo linasema chagua nomino za dhahania kwenye sentensi zifuatazo. Chagua nomino za dhahania kwenye sentensi zifuatazo. Na sentensi yetu ya kwanza ni furaha ya Nana Lucia huvutia wanafunzi. Furaha ya Nana Lucia huvutia wanafunzi. Ni neno gani hapa ambalo ni nomino ya dhahania? Neno hilo ni furaha. Neno hilo ni furaha. Kwa hivyo tutachagua nomino dhahania furaha. Sawa sawa. Sentensi ya pili, ni vyema wananchi kuishi na upendo. Ni vyema wananchi kuishi na upendo. Nomino dhahania hapa ni upendo. Kwa hivyo tutachagua neno upendo. Natumai tuko pamoja. Sentensi ya tatu, uzembe husababisha njaa na kueneza umaskini.
Uzembe husababisha njaa na kueneza umaskini. Nomino dhahania hapa ni uzembe, na bado tuna nyingine ambayo ni umaskini. Umaskini pia ni nomino dhahania. Sentensi ya nne, raia huwa na uaminifu kwa viongozi wao. Raia huwa na uaminifu kwa viongozi wao. Nomino dhahania hapa itakuwa gani? Itakuwa uaminifu. Nomino dhahania yetu ni uaminifu. Sawa sawa. Swali la tano, wanajeshi wetu wanadhihirisha uhodari dhidi ya magaidi. Wanajeshi wetu wanadhihirisha uhodari dhidi ya magaidi. Ni neno gani hapa ambalo ni nomino ya dhahania? Nomino ya dhahania hapa ni uhodari. Uhodari. Kwa hivyo sentensi zetu, nomino za dhahania ni furaha, upendo, uzembe, umaskini, uaminifu na uhodari. Je, mwanafunzi wangu, umejua kuhusu nomino za dhahania? Je, umeelewa kipindi hiki vizuri? Kama una swali tafadhali usisite kuniandikia ujumbe mfupi. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na ya kuelimisha, usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Tafadhali penda video zangu. Jambo hili linavutia wengine kuja kutazama video zangu na bado linanifanya kuwa na ile hamu ya kuwaletea video zingine nyingi za kuelimisha. Asanteni sana kwa walio subscribe tayari, nawapenda sana. Tuonane katika video yangu ijayo. Kwa heri kwa sasa.